Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tumekutana hapa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo bana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuguswa na ujumbe ambao aliweza kuandika Professor J siku ya jana. Ujumbe mzito kweli kweli, ujumbe mzito ambao umegusa watu wengi, watu wengi wameumia, watu wengine pia wamefurahia. Wameumia baada ya kusikia kwamba aliweza kukaa ICU kwa siku 127. Hicho kitu kwa kweli kinaumiza sana, manake unakuwa hujitambui, haujielewi. Lakini good news ni kwamba yeye amerejea, amerudi katika afya yake, na anasema kwamba soon kama ni mziki ataanza kufanya kazi kama kawaida, kama ni mziki ataendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo tutegemee kuona nyimbo zingine tena kutoka kwake, na mashabiki wanasema kwamba wanatamani kuona akielezea changamoto ambayo ameipitia, aelezee ni nini, kwa sababu watu wengi walikuwa wana guess kwamba atakuwa anaumwa kitu hiki, au wengine wakaguess na wakaanza kuleta stories zingine ambazo sio nzuri, mara anaumwa hiki, mara anaumwa kile. Kiukweli ni taarifa ambazo watu wengi tulizipokea kwa juu juu na hatujajua kiundani zaidi kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Labda yeye mwenyewe aamue aje atuelezee kwamba kitu ambacho kilisababisha mpaka mimi nikawa hivyo, nikaugua kwa muda mrefu, ICU siku 127 ni ugonjwa fulani. Hapo tutapata, tunaweza kusema kwamba tutapata ukweli mzima au ukweli wote kutoka kwa mhusika. Jokate Mwegelo yeye amekuja hapa kwa Professor J na baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu akawashukuru watu na kusema kwamba sasa hivi yeye yuko salama salimini. Kama mtu hajasikia ujumbe huo, basi unashuka kwenye content ya chini utaiona pale Professor J akiwa amefunguka mambo mazito kweli kweli. Jokate akaja akasema kwamba Mungu mwema sana, hongera mno kwa ujasiri na uvumilivu, wewe ni shujaa. Dada yangu mpendwa, mke wa Professor J, nakupenda sana pia. Wewe ni shujaa kweli kweli. Unajua mke wa Professor J lazima tumpatie maua yake mapema sana, kwa sababu amepambana na mume wake na kuanzia siku ya kwanza anaugua mpaka leo hii. Siku just imagine mwanaume yupo ICU kwa siku 127. Mwanamke anakwambia alikuwa naye tu bega kwa bega, yupo naye, anaenda kumwangalia mume wake, anapata matumaini ya kwamba ipo siku atanyenyuka kitandani. Siku 127 mtu haongei, anakula kwa mirija, hawezi kujua huu ni nani kaingia kuniangalia, hajui ni nani katoka, hajui ni nini kinaendelea. Siku 127 jamani, ni siku nyingi kwelikweli. Lakini mwanamke aliweza kuvumilia mpaka leo hii tunapoongea, Professor J yuko sawa. Kiukweli, maua yako shemeji yetu mke wa Professor J lazima uyapokee. Wasi kwamba Jokate uolewe sasa jamani na wewe. Wasi kwamba Mungu wetu sote Jokate. Wasi kwamba hakika of course mke wa Professor J inabidi apewe tuzo kwa sababu ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Wanawake ni wachache sana kiukweli ambao wangeweza kuvumilia hii situation, lakini yeye alikuwa bega kwa bega na mume wake mpaka hatua ya mwisho. Ni upendo wa hali ya juu, ni mapenzi yasiyoelezeka. Mimi nimempenda bure. Unasema kwamba nimecheka eti aolewe jamani. Unasema kwamba dada yetu, kwamba dada yako sio, tunakupenda sana Jokate Mwegelo, umeongea ukweli kabisa. Mwanamke wake na Professor J inabidi apewe heshima. Unasema Jokate, ama kwa hakika huyu mwanamke ni shujaa tena sio kidogo. Mungu amtunze sana kwa sababu amepambana na mume wake kwenye hali yote ya kuugua kwake mpaka amepona. Mungu ni mwema sana kiukweli. Yaani mwehu kweli anapigania maisha. Wasema wewe naye kama wasema kwamba du. Jokate, huyu mke wa Professor J inabidi apewe uongozi, hakikisha anapewa uongozi haraka iwezekanavyo. Wasema kwamba mainiga, Mungu ni mwema sana na ataendelea kukutunza, kwani ni wazi ana makusudi makubwa na wewe na anakupenda, anatamani ufike mahali yaani ambako sisi hatupajui, ila yeye ndo ana makusudi yake. Siku 127 aisee, sio kitoto kuwa ICU, lakini umetoka salama. Mungu ni mkubwa sana. Wasa Mungu ni mwema siku zote my brother. Natamani kusikia hata nyimbo moja ukielezea situation ambayo ulikuwa unapitia. Sasa ataelezaje mtu alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa huyu, aweza kaelezea kwamba alikuwa anajisikiaje. Wasema asante kwa hii salamu, wasema kwamba God is good, na furahi sana kusikia hii taarifa na kwamba umerudi tena uraiani. Wasema kwamba Mungu ni mwema sana. Andiko hili ni kielelezo cha ukuu wa Mungu kwako. Tunamshukuru Mungu sana kwa kukupa nafasi nyingine tena kaka. Professor J, tunakupenda sana. Kwa sababu Mungu ni mwema sana, Mungu ni mkubwa. Wanasema kwamba God is good. Wanasema kwamba wasanii na watu maarufu wa Tanzania msiishi kama Professor J, maana nimefuatilia comments nimeona watu maarufu wengi. Wasanii maarufu wa Tanzania. Okay, muishi kama Professor J, maana nimefuatilia comments nimeona watu maarufu wengi wamecomment post yake na wanaonyesha ni jinsi gani walivyofurahi. Inaonyesha ni jinsi gani Professor J ni mtu wa watu. Tumshukuru sana Mungu kwa uponyaji wake na amerudi tena kama vile hakuwahi kulefti sehemu yoyote. Sasa Mungu ni mwema sana. Rafiki, nafurahi sana kukuona umeimarika. Mungu akubariki na akupe maisha marefu yenye afya na furaha siku zote. Mungu ni mkubwa sana kikweli. Mkono wa Mungu umekuona. Hakika God is good. Hakika Mungu ni mwema sana. Mungu amemuona na Mungu abarikiwe. Mungu apewe sifa kwa sababu Mungu ni mwema siku zote. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kujaze heri zaidi. Karibu tena, God is good my brother. Mungu ni mwema wakati wote. Wasema karibu sana kitaa, mbunge aliongoza binadamu na wanyama, Mheshimiwa Joseph Haule wa Mitulinga, mchawi wa Rhymes, mti mkavu, aka J J tunakuzimia. Okay. Huyu ameamua kuandika majina yake mengi kweli kweli hapa, akimsifia vitu kama hivyo, lakini furaha kubwa ni kuona mwamba amerejea tena kwenye ulingo, amerejea tena kwenye mapambano ya kila siku. Anasema kwamba Allah azidi kukuimarisha. Tunashukuru sana yeye Mwanalizombe. Mungu ni wetu sote. Unaitwa God is anasema kwamba God is good, my brother. Anasema kwamba great news, hii ni taarifa njema. Huyu Prezo kutokea Kenya anasema kwamba Mungu ni mkubwa sana. Mwamba umeinuka tena, naamini hakuna kitakachokuja kukuangusha. Hata kama ni watu wenye roho mbaya, hope hutoanguka. Mungu ni mkubwa sana. Wanasema kwamba thanks God for your health. Mungu ni mkubwa sana, ongera sana kwa yote ambayo unapitia. Nadhani ni funzo tosha kwa wasanii wengine waweze kuishi vizuri na binadamu, sio kujisikia. Bwana, hizo ni comment za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini.